Mashujaa ni timu nzuri, wamejiandaa kuja kupata pointi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutupa si pointi inshallah. Kweli nilikuwa nasubiri muda wangu kwa sababu mwalimu ndo anajua nani amtumie kwa mchezo gani ili kusudi kusaidia timu kupata matokeo. Goli la kwanza ilikuwa ni assist kwa sababu nimeenda kumplace mtu, nilipopata mpira nikampa mtu wa mbele. La pili imepiga cross, mtu kaenda kufunga goli. Nashukuru kwa hilo. Kwanza alinifuata kuniambia kwamba hujacheza muda mrefu, leo nakupa nafasi uende ukasaidie timu. Akanipa maelekezo, nimeweza kufuata maelekezo yake, tumeweza kupata matokeo. Sio mimi tu, timu kwa ujumla tumefuata maelekezo ya mwalimu. Ile ilikuwa inakuja sana kwa sababu nadhani muda mrefu sijacheza, kwa hiyo alikuwa anatamani nipate nafasi ya kucheza nione. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nawashukuru sana kwa kunipa support, nawashukuru sana toka naingia Yanga amenisupport mpaka leo hii bado nipo Yanga. Tuendelee kuombeana tuweze kuisaidia timu yetu ifike kwenye malengo ambayo tumejiwekea.
Stephane Aziz Ki, Magician Aziz Ki, Smiling Killer Prince Mpumelelo Dube anamwekea Pacome Zouzoua. Game iko on, imewekwa pembeni ile Kibwana weka cross ndani, Dube aliyefungwa miguu, aliyefungwa miguu. Prince Dube anafunga hat-trick ya kwanza ya NBC Premier League. Watu wakafunga na kumwombea. Wapo pengine waliofunga siku 3 bila kula, wengine wakafunga siku 15, labda 20, labda 40 kumwombea Prince Dube. Aliyefunga amefunga, fuza achia twende kwao, fuza achia twende kwao.
Ndivyo ilivyokuwa hapo jana pale katika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam, na kukumbusha kwamba ligi kuu ya kandanda Tanzania bara leo inaendelea mchezo mmoja ambapo Namungo watakuwa wanawapokea JKT Tanzania, na katika mfululizo wa ligi hiyo kesho kutakuwa kuna mchezo baina ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamesafiri hadi Kagera kwenda kuwakabili vijana wa Kagera Sugar wako Bukoba huko. Kwa hiyo hapana shaka tusubiri tuangalie nini ambacho kitajiri katika mchezo huo, lakini Ahmed Ali anasema Mpanzu kuna asilimia zote kwamba anaweza akawa ni sehemu ya kikosi ambacho kita wakabili wana Super Nkurukumbi hapo kesho. Muda umekimbia na tulikuambia hapo awali, Maulid alikwambia hapa kwamba tutakuwa na ugeni.